Nikamwambia Yanga kumfunga Simba ni lazima, iwe mbili iwe moja.
Lakini kwenye mpira watu tunaambiwa kwamba huwa hakuna lazima.
Mimi nasema kwa Simba lazima, kwa timu zingine hamna.
Mbona kama unalazimisha mzee Chembela?
Watoto wadogo hawawezi wale, hata waamshe usiku. Mimi nilitamka hapa, wale bodi ya ligi wajiuzuru leo hii tarehe 13. Umeona hiyo? Wakijiuzuru leo usiku, sisi kesho tunacheza na Simba tarehe 15. Kwa sababu tunawajua. Sasa brother, hebu niambie, Mohamed Hussein kaanza kucheza mpira miaka kibao. Kapombe kaanza kucheza mpira miaka kibao. Hivyo unawategemeaje mabeki yao bila kuwabadilisha? Wana uwezo wa aina gani? Si ulimuona yule kwa kitako na nini? Aliwekwa kitako na nani? Hebu jibu basi. Kapombe aliwekwa kitako na nani?
Kitako
Kataka kuchukua mpira kakamata yake kaka kitako hivi. Angalia kwenye clip utamuona. Yule fundi. Kwa hiyo mimi nikawaambia hawa labda huko mbele wanaweza kuwa wazuri. Huko mbele labda nilitia neno labda wanaweza kuwa wazuri. Lakini wale wazuri kwa watoto wenzao, sio kwa Dar es Salaam Young Africa.
kwa watoto wenzao.
Kwa watoto wenzao wewe. Kwa watoto wenzao wazuri sana pamoja na marefari wao.
Yaani leo Simba Chembela unathubutu kusema ni timu ya kitoto.
Wallahi ya kitoto.
Simba hii.
Ya kitoto kwa sababu gani?
Simba yenye Mpanzu ndani.
Mpanzu nani bwana? Mpanzu jana kakaa kwenye ganda la kibiriti kimya. Mpanzu nani?
Alikuwepo uwanjani lakini.
Alikuwepo lakini yuko kwenye ganda la kibiriti kawekwa. Wala kitikisiki wala kitu chochote. Sasa Mpanzu nani?
Wewe hujamuona Mpanzu jana?
Mpanzu si jina. Mpanzu jina, hata mimi naweza nikajiita Mpanzu nikaandika mgongoni kwangu ndio nitakuwa Mpanzu.
Sawa, lakini bado wanajenga kikosi wenyewe.
Nasema hilo ndio chaka lao Simba. Hilo Simba ndio chaka lao kubwa. Unajua kuna ile Serengeti, kuna Mikumi, sijui kuna wapi, lakini sasa wao chaka lao ndio hilo. Wakishafungwa wao wanajenga timu. Wakishashinda wanakuambia sisi tuko namba ya 4, tuko namba ya 5, sisi bora kuliko Yanga, bora sisi Afrika, sina nini. Sasa kwa hiyo hilo chaka hilo unalitaja chaka la Simba. Mimi nawaonya viongozi wa Simba wakae wakiongea na mengine wakibakisha. Hasa Ahmed Ally mwambie yule mtoto mdogo kutoka Kilwa tu. Yule mtoto mdogo kutoka Kilwa. Yanga hii kaiacha mzee wake na alikuwa anaiogopa.
Ahmed Ally.
Nakwambia. Sasa itakuwa Ahmed Ally bana anazungumza maneno mengine abakishe. Sasa naomba mumtafute mumwambie kiko wapi?